Tumesema mkitaka pila gwaride tutapiga, pila biliani tutapiga, pila lolote mnalolitaka. Tumewaambia, ninawaomba tu washabiki wa Simba wawe watulivu tu, tunabeba ubingwa tena, baki tu baki tena, tunabeba mara ya 5.
Unajua timu inapokuja kucheza na Simba hawachezi kama wanapokuja kucheza na hizo timu zingine. Sisi tuna klasi yetu. Unajua kuna tofauti kati ya klasi na form. Form inaweza ikashuka, lakini class remain the same. Sawa. Barcelona ni Barcelona hata kama ikiwa haifanyi vizuri, klasi ya Barcelona ni tofauti. Kwa hiyo watu wanaenda kucheza na Barcelona, wanaenda kucheza na timu kubwa hata kama haifanyi vizuri. Kwa wao wanakuja hivi hao akina Namungo na hizo timu zingine zingine hizo. Maana sasa hata kuzitaja majina. Hizo kama hii nyingine inaovaa jezi yake ya njano. Wanakuja kucheza na Simba wakiwa wanajua wakicheza na timu kubwa, kwa lazima wakamie. Hawezi kucheza na Simba kana anapokuja kucheza na Simba Ihefu Simba nani, hapana. Anakuja kucheza na bingwa. Simba ni bingwa mtetezi. Ni bingwa mtetezi wa ligi hii. Kwa hiyo yeyote anakuja kucheza na Simba, anakuja kucheza na bingwa mtetezi, lazima ajizatiti. Lakini nasikia kuna viahadi ahadi huko wanapewaga. Ndio maana wakimaliza mechi wanalia, unalia nini unacheza na Simba? Unalia nini? Umefiwa na nani? Umefiwa na nani? Wewe nenda kacheze mechi zako, upambanie kutokushuka daraja, maana yake ndio ligi wanaocheza akina Namungo. Sisi tunacheza kutafuta ubingwa, wanacheza ligi yao ya kutokushuka daraja. Ndio wanachopambania.
Tumemwomba Mungu kwa dua zetu zote leo, inshallah tumepata matokeo mazuri. Tumeenjoy, tumefurahi sana leo. Mpira leo umepigwa mkubwa sana, zimepigwa pasi kama milioni 3 kama na nusu. Tumeenjoy kakaangu.
Kwa namna ambavyo umeona sabu zilizofanyika ambazo zimekwenda kuleta manufaa kwa upande wako, nadhani kocha alikuwa sahihi kwa namna gani na kumuingiza Ibrahim Ajibu ambaye amekaa benchi muda mrefu?
Ibrahim Ajibu ujue ni fundi na sio kwamba alikuwa anakaa benchi kivipi. Ibrahim Ajibu yeye anajulikana wachezaji wake. Kwa Tanzania hii hakuna timu yoyote ambayo Ibrahim Ajibu inaweza kumweka benchi. Kwa hiyo makocha wetu walikuwa wanajua kabisa uwezo wa Ibrahim Ajibu huko katika hali gani, yani uwezo ni mmoja mkubwa sana.
Ambao tumeforce, yaani ni ushindi ambao umetafutwa kwa jasho la damu, na ninashukuru kwamba tumepata pointi 3 japokuwa kwa shida. Lakini napenda kuambia kwamba hao wanaotumia nguvu kubwa kushindana na sisi, nikwambie sisi kwamba tumejikita kwanza kwenye timu bora. Wao wanaona labda Simba sijui haina ubora. Mimi naambia kitu kimoja, Simba hii ni bora kuliko ya msimu uliopita. Kwa hiyo kama msimu uliopita walishindwa Simba, waelewe kwamba mwaka huu wataikalia mbali. Mimi naambia kwamba hii ligi ni mbichi na ligi ni ngumu. Kwa hiyo wasimalize maneno kwamba sisi tunajua ugumu wa ligi. Sisi tumepambana mpaka klabu bingwa msimu uliopita, tumefika mpaka robo finali, tumekutana na wanaume wa shoka kama sisi. Sio hao vigoli mwale wanaokata vitunguu nyumbani, alafu wanataka kushindana na sisi. Sisi naambia kitu kimoja tu kwamba ubingwa hauzwi. Ubingwa unatafutwa kwa jasho la damu uwanjani.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.